Wengine hawana chakula ya jioni. Na wengine wanaenda State House wanapewa 10,000 10,000. Mbali hiyo 10,000 10,000, Mheshimiwa Rais angeichukua aiweke kwa fund ya watoto, wangesaidika na angepata baraka Mwenyezi Mungu.
Nataka hii message mfikie Mr. Adan Duale na kuheshimu kama the health minister, na kupenda kama mzee mmoja kama babangu, lakini sikuogopi.
Kweli.
Hawa mafisi ndio wametupea accommodation hapa. Tumefurahi hii leadership ya UCI imeweza pia kusema tukuwe na ile gender equality.
Yes.
Na sisi pia tumepewa nafasi, tumeweza kujizungumza.
Yes.
Na tunakuelezea Bwana Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako, not 90%, 100%. Ni ile sisi tunasema tunakufa na wewe.
Yes.
So Mungu akulinde, atufikishe hiyo siku, na chama ni DCP na slogan ni
one term.
Tarehe 14 pia tunamkaribisha Rigathi Gachagua.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Kabisa kabisa, asanteni sana. Siku ya leo tuko na furaha sana sisi kama team ya DCP Nakuru office, kwa kuwa tumeweza kupata wageni siku ya leo. The Muslim community imeweza sema imeweza kuja kutembelea siku ya leo, ambayo wamefurahia sana na kazi ambayo our party leader His Excellency Rigathi Gachagua anafanya ya kukomboa nchi. Si mnafurahia?
Kabisa.
Si mnafurahia?
Kabisa.
Pili, kwa majina naitwa Njai Jackson, mimi ndo chairman wa DCP Youth League hapa Nakuru County na pia Rift Valley Region. Na as our core values as DCP, we inclusive all the tribes, all the religions into DCP. The same same way that we are going to welcome all our members from the Muslim community to come and support us and come and to join us as a family. Na wamefurahia sana sisi hawa kama the Muslim community kwa kuwa wamekasirishwa sana na wameghadhabishwa sana na maneno ambayo iliweza kutolewa na waziri mmoja ambayo kwa uongozi ya president wa saizi ambayo inaitwa Kasongo, na wamekasirishwa sana kwa kuwa huyo kiongozi ambaye alisema, aliweza kukashifu tribe moja akaanza kusema ni mafisi. Nyinyi mlifurahia na hiyo sababu kweli?
Hatukufurahi kabisa.
Mlifurahia?
Hatukufurahi kabisa.
So the Muslim community wameghadhabishwa sana na hiyo maneno, na sio wameikashifu, wamesema huyo sio mmoja wao, huyo ameongea kama yeye kama Duale, but hao kama Muslim wako pamoja na hakuna tribe ambayo wanachukia. So as a, si ndio?
Kabisa.
I want to give this opportunity to a Muslim leader called Sheikh Ali to come and give the grievances of the Muslim community, because one of the things that we discussed and we said that the Muslim community will be inclusified in making the incoming government, which is DCP, it will be inclusive in making the next government in the Nakuru County, the Nakuru County government, both in the even the national government. So welcome, Mr. Ali. Come and address the nation.
Thank you.
Yes, yes.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground. Fellow Kenyans, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumekuwa na shughuli nyingi. Tulikuwa tuna mkutano wetu hapa Jambo Garden Kiamunyi, tukazungumza na maimams na tukaafikiana na tukakubaliana. Sisi tukasema tuje hapa ili tuissue press conference na tutoe shukrani zetu kwa His Excellency Rigathi Gachagua, kumwambia kwamba sisi tuko ndani, ndani, ndani ya DCP na tutakuwa pamoja na yeye kwa shida, kwa dhiki na kwa shida na kwa raha, na tumekubali kutembea na yeye mpaka mwisho.
Kweli.
Tunaambia Wakenya wamheshimu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kabisa.
Akiwaambia ako na milioni 10, wamheshimu. Leo hii ako na zingine milioni ngapi?
Tatu.
Tatu. Za nani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa sababu Waislamu wako nyuma ya Riggy G ambaye ndiye tunataka awe presidential candidate wetu.
Kabisa. Kweli.
Na kama wakikaa na wenzake watoe mwingine yeyote, tutamheshimu na tutafuata lile tutaagizwa na our party leader. Jambo la pili, tunaomba our opposition leaders ama wale ambao ni vigogo wamheshimu Mheshimiwa Rigathi Gachagua Na wajue kwamba he has the numbers.
Kabisa.
Kwa sababu kwa mfano leo tumekuja hapa, tumeingia nyumba hii, nyumba hii imepanuka. Kwa nini wasimheshimu?
Wanafaa.
Wamheshimu. Hatutaki kutaja names, na wakaendelea, tutafanyaje? Tutataja names. Hatutaki kutaja names, lakini wakiendelea kumdhalilisha na kumwita majina na kusema maneno mengine, tutamwambia party leader yetu twende pamoja na yeye mpaka mwisho. Kwa hivyo tunamrudishia shukrani party leader wetu kwa sababu ya ujasiri wake. Yeye si mtu mwoga, yeye si mtu wa kubabaishwa.
Kabisa.
Kama anapata maneno ya state ya ndani, confidential ya state, anayajua kabla hajatoka. Huyo ni mtu wa kuchezea?
Hapana.
Si mtu wa kuchezea, ni mtu wa kumheshimu na kukaa kumsikiza. Na mambo mengi sana ambayo anayatoa yanakuja kukutikana ni ya ukweli.
DCP.
DCP.
One term.
One term.
DCP.
Ya mwisho kabisa.
One term.
Ya mwisho kabisa, tunamuomba party leader wetu akija vile anakuja hapa Nakuru, tukutane na yeye, tuzungumze mawili matatu ambayo hayo ni ya nyumba, ya ndani ya nyumba, si ya kwa press.
Kabisa. Kweli.
Tukishazungumza atakuja kutuelewa, na najua anatuelewa zaidi ya vile wengine hata wanajielewa, kwa sababu tuna Muislamu yuko Mandera, tuko Muislamu yuko Pokot, yuko Samburu na kwingine, na kuna wengine ambao wanasomea kwa chini ya miti. Kuna wengine ambao hawana maji ya kunywa. Kuna wengine hawana chakula ya jioni, na wengine wanaenda State House wanapewa 10,000 10,000. Mbali hiyo 10,000 10,000, Mheshimiwa Rais angeichukua aiweke kwa fund ya watoto, wangesaidika na angepata baraka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatufurahii na ufujaji ule uko State House ni mbaya, na hatuko pamoja na yeye, na hatutaenda barabara na yeye moja. Sisi tuko na Riggy G ambayo ni msema kweli na si muoga, na sisi pia si waoga. Tutaenda barabara moja na kiongozi wetu na hatutaogopa yeyote.
Kabisa.
Kwa hivyo tunamrudishia shukrani kwa kazi ile mzuri amefanya, na tutaendelea kuwa pamoja na yeye.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
Okay. Wakenya wenzangu, Nakuru County, assalamu alaikum. Pia marafiki zetu ambao si Waislamu, habari zenyu? Yangu ni short but ni brief. Kitu ya kwanza, DCP leader Rigathi Gachagua, thanks so much because wewe uko na ile determination na unafanya mtu anakuwa na ile confident that Kenya ni yetu. Tulikuwa tuna Kenya A, tuna Kenya B. So hatusiwezi fafanua sana, but Kenya A tulikuwa tunaogopa kwa sababu tulikuwa tunaona Kenya ni wao, lakini baada ya kurudi sasa, hii ndio Kenya B, unataka kubadilisha. We want you to change from Kenya A to Kenya B, not only the Muslim community, but Kenya at large, because we are see a leadership in you. Our concern is one, tunakuombea Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi, kwa sababu tunaelewa hii barabara lazima ukuwe na challenges, but tumekupatia mizigo yetu kwa sababu tumeona you are a leader, you are a leader you deserve to be a leader. Despite ya whatever imetokea, ulisimama na watu wako. Na another thing yenye imenimotivate kurudi, Ni hiyo matamshi ya mwenzetu, sitaki kumtaja. I know we came from the same community, but I don't want to mention hiyo jina amewaita mafisi. Nataka hii message imfikie Mr. Aden Duale, nakuheshimu kama the health minister, nakupenda kama mzee mmoja, kama babangu, lakini sikuogopi.
Kweli.
Hawa
Tutatambua ukweli.
mafisi ndio wametupea accommodation hapa in Nakuru town. They are our neighbors, they are married our brothers, our sisters, they are our children. Hatujaona wakiwa na miguu minne. Na number 3, this fisi that you are seeing ndo 2022 walivotia the current president Mheshimiwa Ruto, na hiyo government ndo ikakupatia kiti kama the Minister of Health. So you owe them. Kama kweli uko na utu, mimi ningefurahia na ningekuheshimu if you come to that community now apologize. I am really sorry. Nyinyi si mafisi, sisi ndio mafisi. Sisi binafsi kutoka Northeastern ndio mafisi. Because that fisi yenye unaongelelea, in their homes they have a good school, they have a good hospital. As us, we walk 20 kilometers. Our parents usually walikuwa wanaenda 20 kilometers. Mimi hata saa hizi babangu hawezi niambia naenda kwa grandfather yangu, grandmother yangu. Namwambia mimi nilizaliwa Nakuru, nimelelewa Lanet, mimi ni wa huko. I fear there. So sisi tunaogopa nini huko? Fisi, kwa sababu already ushakula fund, hata siwezi ogopa kusema hivyo. Na sasa sisi tunakaa kama watu tuko Kenya A. So Mheshimiwa Rigathi Gachagua, I wanted you, venye umesema nakupenda, unasikiza ground, listen to us because we are Kenya B. We don't have direction. We wanted us to change us from us to another Kenya that we are proud of. Na sisi as a Muslim in large, I know you know very well, and there's a time umesema there is a cartels that wanatununua. Sisi tumeishi kuuzwa, tuliuzwa kutoka 2013. Mimi nilianza kuvote kutoka kitambo. Nasikia Muslims wanaitwa wana vote, but have never seen any change in my life. Ninaweza fikiria kama sasa umerudi ground ukatusikiza, we were very happy because for us everybody is, kila mtu ni wako. Sasa sisi tunasema Bwana Rigathi Gachagua, sisi ni watoto wako. Ukipika uji usisahau kutupea tukunywe kama watoto, tushibe, tuseme aje baba yetu huyo mwenye ametupikia uji, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amulinde, na ndio tunabakisha one
Ingiza kwa meza. Kweli.
One time.
term.
One term.
Tunabakisha one
One
One term.
term.
One time.
Thank you so much.
Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
Last but not least, namalizia, poleni, sitaki kukawia kwa sababu pia tumekuwa na mikutano mingi. Naomba msamaha, sitaki kukawia. Pia unajua kwa dini inasemekana aje usikwaze mwenzako. Okay, sisi tumefurahia kama DCP office na county wametu equalize kwa sababu as Muslims pia ulikuwa unaongea unaandamaniwa, lakini tumefurahi hii leadership ya UCI imeweza pia kusema tukuwe na ile gender equality.
Yes.
Na sisi pia tumepewa nafasi, tumeweza kujizungumza na tunakuelezea Bwana Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako, not 90%, 100%.
Yes.
Ni ile sisi tunasema tunakufa na wewe.
Yes.
So Mungu akulinde, atufikishe hiyo siku, na chama ni DCP na slogan ni one term.
One term.
Tarehe 14 pia tunamkaribisha Rigathi Gachagua.
Sawa, wacha tumalizie hapo na tutangojea Mheshimiwa His Excellency akuje, tutamkaribisha na tukimwambia kama vile dada yetu amesema kwamba issue ya kuitwa hyenas, sisi tulikubali kuitwa hizo hyenas. Kwa hivyo tutaendelea kuwa pamoja na yeye na Mungu ambariki na Mungu amlete salama. Thank you very much. May God bless you.
Mambo ni Ol Kalou, Ol Kalou.